Karibu na sasa tukuelekeze kwenye uchanganuzi, kidokezo tu kufahamu nini leo tutakuletea mara tu baada ya kumaliza sehemu ya kwanza ya habari. Sehemu ya pili inakuwa ni uchanganuzi na yupo kwenye kiti chake mchanganuzi mwenyewe Nurdin Selemani.
Naam, shukrani sana Barwani pamoja na Ivona. Taarifa yetu kuu leo ilikuwa ni kuangalia namna ambavyo watoto hawapo salama kwenye mitandao. Kwa hiyo tutatupia jicho kwa juhudi ambazo zinaanza kufanyika za serikali, lakini mtu mmoja mmoja pia na nafasi gani katika kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama huko, sababu hata takwimu zenyewe zinaonyesha kuna watoto kama 200,000 pale kwenye zile percentage ambazo alikuwa akituonesha Ivona wapo kwenye hatari kubwa zaidi, lakini kuna hao wengine ambao wanashawishiwa tu na kujikuta wanatuma picha za utupu bila kujielewa. Kwa hiyo ni jambo ambalo wakati mwingine ni hatari kama tutoweza kulidhibiti, na kwa sasa serikali imeshaanza kuchukua hatua kadhaa za kuja na sheria kuweza kudhibiti hilo. Tutakuwa naye hapa Yusuph Kileo, ni mtaalamu wa mambo ya eneo hilo la mitandaoni, lakini pia kutoka kule Dodoma tutakuwa naye mkurugenzi wa maendeleo ya watoto Bwana Joseph Kitiku, naye kuweza kutupa picha halisi ya hali ya mambo na juhudi ambazo serikali yenyewe inaendelea nazo.
Naona uko na mtaalamu bingwa Yusuph Kileo, mbobevu kwenye masuala ya mitandao Karibu sana Kileo.
Na kabisa.
Sawa. Moses.
Usalama wa watoto mitandaoni ni jambo ambalo limezingirwa na shaka nyingi. Wengi hawafahamu nini kifanyike ili kuwafanya watoto hawa katika nyakati hizi za ukuaji wa teknolojia waendelee kuwa salama huku akifurahia matunda kutumika kwa teknolojia hiyo. Kwa sasa takwimu zinaonyesha hali ni mbaya, huku watoto wengi wakikutana na unyanyasaji wa hali ya juu katika mitandao yenyewe. Tayari serikali imeanza juhudi kadha wa kadha za kuhakikisha kwamba inadhibiti hali ya mambo ili kuhakikisha kwamba mtandaoni kunakuwa salama kwa watoto. Mimi naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye nakualika kwenye uchanganuzi hii leo tukitupia jicho hali ya mambo ilivyo hasa katika eneo hilo la mtandao na usalama wa watoto nyakati hizi za ukuaji wa teknolojia duniani. Kuweza kujadili haya kule Dodoma tumemwalika Sebastian Kitiku, yeye ni mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwema?
Kwema kabisa, nashukuru.
Naam. Hapa studio tuna wageni wawili. Kwanza ni Yusuph Kileo ambaye yeye ni mtaalamu wa udhibiti wa masuala haya ya mtandao. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema Kileo?
Asante sana. Za muda mrefu kutoka Dodoma.
Kwa kweli mambo yanakwenda,
Nimefurahi kwamba tumekutana tena.
lakini katikati yake tunaye mwanadada Jennifer Kalmani, yeye ni msaikolojia kutoka C-Sema Tanzania. Karibu sana.
Asante.
Kwema? Mambo yanakwenda
Kwema kabisa. Kabisa.
Tuanzie Dodoma. Sebastian, kwa nini tumefika hapa ambako sasa ni kama tumeanza kukumbana na majuto hivi? Maendeleo yamekuja, lakini athari zake zinatuweka watoto wetu katika hali ya tashwishi kubwa.
Wote tunakubaliana kwamba maendeleo makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano imeleta manufaa mengi kwa jamii, wakiwemo watoto wenyewe. Lakini imekuja na changamoto zake, ina madhara vile vile kwa watoto. Sasa ili kujua ukubwa wa changamoto ambazo watoto wetu wanakumbana nao, mwaka 2022 tulifanya utafiti kwa kushirikiana na shirika la UNICEF ili kujua sasa ukubwa wa tatizo. Tulibaini kwamba takriban asilimia 67 ya watoto wa umri wa miaka 10 mpaka 17 wanatumia mitandao. Lakini asilimia 4 kati ya hao waliathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na matumizi ya mitandao kwa kuingia maeneo ambayo hayafai. Kwa hiyo wakajikuta wameathirika. Kwa hiyo hapo kuanzia hapo tukajua kumbe kuna tatizo, tunahitaji kufanya kitu kama serikali.
Miongoni mwa hatua ambazo zinaonekana ni kuja na sheria ambayo inaweza ikadhibiti hali ya mambo ili hatimaye watoto wetu wawe salama. Mpaka sasa kuna hatua gani ambazo tayari zimeshafikiwa za kuonesha kwamba kuna matumaini ama kuna kesho njema kwa watoto hawa?
Jambo la kwanza, sisi kama serikali tulichukua hatua ya kufanya maboresho ya sheria. Maboresho namba 10 ya mwaka 2024 ya sheria ya mtoto sura namba 13. Tunaendelea kufuatilia kujua matokeo yanakuja. Nafikiri tunapo labda ni nafikiri
Naam, nakusikia Kitiku.
Naam, naona inakatakata, lakini ngoja niendelee kama unanisikia haina shida.
Yeah, nakusikia.
Ninachosema ni kwamba tulifanya marekebisho ya sheria. Tulifanya marekebisho ya sheria na hiyo sheria ikatoka mwaka 2024 mwaka jana. Sasa hii ni mwezi Februari, lakini yale marekebisho tuliyofanya sisi tumejiridhisha kabisa kwamba changamoto zozote za ukatili dhidi ya watoto kwenye mitandao na uhalifu wanaotumia mitandao kuwafanyia ukatili watoto, sasa sheria inaweza kuwaangalia na kuwachukulia hatua za kisheria zikachukuliwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado tunaendelea kufuatilia kujua kama wahalifu wameendelea kuwafanyia watoto. Kabla ya hapo tulikuwa tuna changamoto ambayo hapakuwa na sheria ambayo ilikuwa inajaribu kuwabana wale wahalifu wanaofanya ukatili wa watoto mtandaoni.
Tutarudi kwako Kitiku. Kile unamsikia Kitiku anaeleza kwanza walipofanya tathmini yenyewe na kujua tatizo katika ukubwa wake.
Sheria.
Asilimia 67 wakajua kwamba ni watoto ambao wanatumia mitandao. Asilimia 4 hao ndo sasa wamekuja wameathirika kutokana na matumizi yenyewe ambao wanasema takriban walikuwa watu kama watoto 200,000 hivi. Na sasa hatua ikaja ni kupata sheria. Sheria peke yake inatosha?
Kimsingi kwanza nimpongeze mkurugenzi Kitiku, kaeleza ishu ama swala la sheria. Lakini kuna mambo mengine tumeyaongeza. Mfano, kama utakumbuka tarehe 10 mwezi wa pili mwaka jana 24 tulizindua kampeni rasmi ya kukabiliana na changamoto za ukatili mitandaoni kwa watoto. Tukaita Child Online Protection Campaign. Ambapo hiyo sasa imekuja kwenye upande wa awareness ambayo ina complement sheria. Kwa sababu mtu mwenye sheria peke yake kama ulivyosema anaweza isitatue janga. Lakini je, watu wanauelewa kiasi gani? Kwa hiyo tumekuja na hiyo na kampeni hiyo inaendelea, na bahati nzuri napata msukumo mkubwa sana kutoka kwa mwenyewe Mheshimiwa Waziri anayesimamia Kidedea. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi Kitiku walikuwa Abu Dhabi. Wakakutana kule na kitu kinaitwa Child SIM Card. Ama SIM card kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo walivyokuja kwenye kikao chetu cha tathmini mwaka jana mwishoni, Mheshimiwa Waziri akatoa maelekezo mahususi kwamba wanakamati twende tukalifanyie kazi hili. Na uzuri wa bahati nchi nyingi zimeshaingia kwenye area hiyo. Kwa hiyo hiyo sasa itakuja kucomplement sheria na ile awareness. Ambapo sasa hii ni upande wa control. Maana yake nini? Maana yake kutokuwa kuna udhibiti wa moja kwa moja kwa maudhui ambayo hayaendani na watoto, kutokuwafikia watoto pale wanapokuwa wanatumia vifaa vya kielektroniki. Kwa hiyo hivi vitatu kwa pamoja tukifanikisha, nafikiri tutakuwa tumepata kitu tunaita end to end solution.
Kwa hiyo kuna hatua kadhaa ambazo tayari zimeshafanyika. Hii ya SIM card ya watoto, kuna wakati nilimsikia waziri alizungumza sana, lakini ni kama sasa imekuwa kimya hivi.
Ni kweli, lakini tayari ametukumbusha tena kwa maelekezo yake mapya kwamba anataka hili lifanyiwe kazi na hatua za ndani zimeshaanza kufanyika. Kuna watu wamepewa mahususi jukumu hilo la kufuatilia kuhakikisha kwamba tunajua tunaenda vipi, na tuna case study hapa karibu tu, nchi zetu za majirani zetu Afrika Mashariki wamesha implement. Kwa hiyo tunataka tuangalie wenzetu walifanyaje na sisi tufanyaje ili tuweze kwenda huko kwenye control kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kupata udhibiti wanapotumia vifaa vya kielektroniki.
Jennifer, watoto tayari wameshaathirika.
Katika namba ambayo tumetajiwa, na bado tunaona idadi kubwa watoto wanaendelea kutumia hiyo mitandao, yaani huwezi ukadhibiti hilo kwa sasa kulingana na ukuaji wa maendeleo.
Ndio. Ndio. Yeah, huwezi ukazuia.
Je, nafasi yenu ni ipi kuhakikisha kwamba huyu mtoto atumie awe salama, lakini hii mitandao imsaidie katika kujijenga na kupata ufahamu?
Ndio. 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 Sawa, asante. Cha kwanza kabisa kama shirika la Sisema tunahusika kusimamia namba 116 ambayo namba hiyo iko chini ya Waziri Dr. Gwajima. Na namba 116 iko kwa ajili ya kupokea taarifa zote kuhusiana na mambo ya ukatili kwa watoto, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na malezi kwa watoto, haki za watoto, sheria kwa watoto, ikiwemo na pia na masuala ya malezi. Malezi ni pamoja na kuzuia mambo ya kimtandao kwa watoto, matumizi ya simu na vitu vingine. Kwa hiyo kupitia shirika la Sisema au kupitia namba 116, mchango wetu wa kwanza tunaotoa ni tunaelimisha jamii. Kuna wazazi wengi sana ambao wanapiga simu kutaka kupata taarifa kuhusiana na matumizi ya simu kwa mtoto. Mtoto anatakiwa atumie simu akiwa na umri gani? Ni vitu gani kama mzazi, mama, baba au mlezi anatakiwa avisimamie au aviangalie wakati anapotaka kumpa mtoto wake simu. Lakini je, baada ya mtoto kupewa simu ni vitu gani kama mzazi anatakiwa kuvifuata? Kwa hiyo ni moja ya baadhi ya kitu kikubwa ambacho washauri wetu wanatoa elimu hiyo kwa jamii. Lakini pia tofauti na hivyo pia tunafanya pia community outreach. Tunaenda kwenye jamii mbalimbali, tunakutana na wazazi, tunakutana na walezi na watu wengine kwa ujumla kwenye jamii yetu, ambao tunatoa hiyo elimu kuhusiana na mambo ya kimtandao kwa ujumla, kwa kushiriki Sisema, kwa kushirikiana na mashirika mengine. Ndio.
Mkikutana na mtoto ambaye tayari ameathirika, kwa sababu tunaona pale takwimu kuna wale ambao wamelazimishwa kutuma picha ambazo si sahihi, mtu katumiwa, yule mtoto tayari ameshaathirika, picha zimesambaa.
Yeah, ndio. Ndio. Ndio.
Mkishakutana naye mtoto wa namna hii, nini ambacho mnafanya ili kuhakikisha kwamba anarejea katika hali yake ya kawaida, asichukie mitandao, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo atahitaji kwenye mitandao ili aweze kunufaika na maisha mengine aweze kuendelea?
Ndio. Ndio. Yeah, kweli. Ndio. Tukishapokea taarifa ya namna hiyo au kesi au simu ya namna hiyo, cha kwanza kabisa washauri wetu hawaendi kuongea kwanza na mtoto. Lazima kwanza waongee na mzazi. Kama tunavyofahamu kwamba malezi bila mzazi au bila utayari wa mzazi hatuwezi kumsaidia mtoto yoyote. Kwa hiyo cha kwanza kabisa washauri wetu wanaongea na mzazi, wanamuelimisha mzazi na kumfundisha mzazi au kumpa uelewa mzazi jinsi ya kuenenda na huyo mtoto kwa wakati huo. Kwa sababu kama tunavyofahamu wazazi wengi sasa hivi kutokana na tamaduni zetu, mtoto akishaenda kona nyingine, mzazi ni kuchapa mwanzo mwisho. Kwa hiyo cha kwanza kabisa washauri wetu wanaongea na mzazi, wanamuelimisha mzazi, kama ni kumpa ushauri mzazi. Baada ya hapo ndo ataanza kuongea na mtoto. Na kuongea na mtoto, kwa sababu mtoto ameshaathirika, lazima hapo mwanasaikolojia au wanasaikolojia wahusishwe. Kwa wanasaikolojia wataongea naye, na kama kuna uhitaji wa mtoto, mtoto kama ameathirika sana, kuna uhitaji wa kuonana na mtu ana kwa ana, kwa sababu namba 116 tunafanya huduma kwa njia ya simu peke yake. Kwa hiyo tuna watu wa kufanya referral, watu ambao wako wa serikali, kuna maafisa ustawi, lakini pia kuna wanasaikolojia wa serikali ambao tunaweza tukawarifaa watoto kule, mzazi akaenda na mtoto wake, mtoto akapatiwa ushauri ana kwa ana, pia inasaidia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutaongea na mtoto, tutamshauri mtoto, tutampatia ushauri ambao unastahiki.
Okay.
Lakini kama bado ushauri utakuwa haujatosha, kuna watu ambao mtoto taarifa aende kule akapewa ushauri wa ana kwa ana. Ndio.
Kileo, nyie kitaalamu sasa kwamba mtoto tunamhitaji katika ukuaji wa teknolojia, lazima aendane na hiyo hali halisi, lakini kumweka salama, ukiachana na hizi sheria zetu za kinchi, kitaalamu nyie huku kwenye haya mambo yenu, makorokoro yenu na hivi vifaa, namna gani mtoto anaweza akalindwa na akaendelea kubaki salama?
Kuna njia nyingi sana, kwa sababu kuna bahati nzuri pameshaandikwa vitini viwili vya Kiswahili na Kiingereza na kwa ajili ya wazazi na watoto, ambavyo vina maelezo mengi ndani ya kutoa elimu.
Okay.
Huwa tumeainisha mambo kadha wa kadha. Mfano, Kuna muda ambao tunaweza tukasema mtoto anapotumia kifaa cha elektroniki basi aweze kutumia maeneo ya wazi ambapo mzazi ama mlezi anaweza kumuona. Lakini vile vile kuset time limit ya muda anatumia kifaa cha elektroniki. Unajua kuna watoto wengine mpaka hata wanakula, wameenda kulala, wamefanya nini, wao ni wao na simu, simu na wao. Unamtengeneza mtoto anakuwa introvert. Kama ushasikia wale watu ambao hawapendi kujumuika na wenzao.
Yeah.
Unaweza ukamtengeneza mtoto ambao ana hiyo hali ambapo anashindwa hata kwenye maeneo ya makazi, kwenye kazi zetu anashindwa kucope vizuri na wenzake.
Yeah.
Kuna swala la kuhakikisha kwamba kifaa cha huyo mtoto ambacho anakitumia basi unaweza ukaactivate vitu kama parental control ambao tayari vipo kwenye simu na vitu kama hivyo. Lakini vile vile tunashauri wazazi na walezi kumnunulia mtoto kifaa cha elektroniki ambacho ni cha watoto. Unajua siku hizi kuna simu zile ama vile vitablet vile vina mpaka vimekaa kama katuni katuni kwa ajili ya watoto. Kuna mambo mengi sana ya kuwa tayari kule yameshafanyiwa kazi. Ukienda hata kwenye YouTube ya kile kifaa kile cha ambacho ni mahususi kwa ajili ya mtoto, unakutana na YouTube Kids. Kwa hiyo maudhui ya YouTube ambayo ni ya watu wazima hata kutana na kule kwenye kile kifaa. Lakini kuna maswala kama kumpa kukaa kuwa na ukaribu wa kumuongelesha mara kwa mara, kwamba akuambie marafiki zake wanaongea nini, na wewe una elimu kidogo ya kuweza kutumia kile kifaa anachokitumia mtoto wako, ili ukiona labda amefanya hivi, unaenda unajaribu kukipitia, unaona amekuwa akibrowse nini, amekuwa akiongea na watu gani, marafiki zake ni wa vipi kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi huwa tunashauri wazazi na watoto wenyewe jinsi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kubaki salama wanapotumia vifaa vya elektroniki na anawaweka wenzao kuwa salama wanapotumia kwa pamoja vifaa hivi vya elektroniki.
Turejee kwanza Dodoma kwake Sebastian. Kitiku, bado inaonekana sera, sheria peke yake haziwezi zikawa mwarobaini wa moja kwa moja wa kudhibiti hali ya mambo ilivyo, kwa sababu ukuaji wa teknolojia kila siku mambo yanabadilika, mambo yanakuja mapya, na hata wakati mwingine watoto wanayajua mengi kuliko hata wazazi wenyewe. Yaani simu mtoto anaweza kuperuzi kuliko hata mzazi. Serikali katika hili eneo, nini ambacho kingine cha ziada kinaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba hili taifa lijalo ambalo linategemea watoto wa leo liendelee kuwa salama?
Nashukuru maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kiwango kikubwa kama tunavyosema hayaepukiki. Na watoto wenyewe wanaishi kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza tukakwepa. Sasa kitu ambacho tunakifanya kama walivyoeleza wenzangu, tunachokifanya kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu. Watoto wapate uelewa wa kutosha matumizi sahihi ya mitandao ya kielektroniki. Lakini vile vile na wazazi na walezi wao karibu na watoto kuhakikisha kwamba watoto hawaendi kwenye mitandao ambayo inaweza ikawaletea madhara. Sasa kubwa ambalo nalizungumza wakati wote ni elimu, elimu kwa ajili ya wazazi wenyewe. Tunatambua kwamba kama ulivyosema watoto ni wajuzi zaidi, ni werevu zaidi kuliko wazazi. Sasa tunasema angalau basi mzazi kama huna uwezo mkubwa, basi hakikisha unakaa umbali ambao mtoto wako anapotumia simu unamwangalia kwa karibu. Kuna changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana ya watoto wetu anapokuwa chumbani peke yake, ndipo anapo sasa kuingia kwenye mitandao ambayo anajua yuko huru kucheza na wale wahalifu wa mtandao. Sasa bahati mbaya sana watoto wetu wajikuta wanaingia kwenye mitandao ambayo si mizuri anapokuwa chumbani. Sasa kuna maeneo ambayo tumejaribu kuwakumbusha wazazi na watoto wanapokuwa na simu, akiingia chumbani kuna maeneo fulani ambayo anakutana nayo. Naomba niwakumbushe wazazi. Eneo la kwanza, wale wahalifu wa mitandao wanapenda wapate picha za ngono za watoto. Wanawarubuni watoto kwa ujira mdogo, wanapiga picha za ngono, wanawatumia kwa ajili ya shughuli labda za kibiashara. Inawezekana ni kwa ni Ulaya, Marekani na kadhalika. Kwa hiyo hicho kitendo watoto wakirubuniwa wanajikuta wanafanya hicho kitu, kinaingia sehemu ya ukatili wa mtoto. Hiyo ni moja. Lakini la pili, watoto wanaingizwa kwenye mahusiano ya ngono katika umri mdogo. Sasa yale mahusiano ya ngono katika umri mdogo yanawapelekea mpaka watoto wanajikuta wanaanza biashara za ngono katika umri mdogo. Sasa Hiyo nayo ni eneo lingine ambalo linaweza likajikuta watoto wanafanya ngono na mtu ambaye yuko mbali, lakini wengine wanatengeneza mazingira ambayo anawasiliana na mtoto, anakutana naye na mtoto ana kwa ana. Wanafanya ngono. Sasa madhara yake ndio tunashuhudia mimba za utotoni, lakini magonjwa ya zinaa, lakini na magonjwa mengine ya ukimwi. Lakini baya zaidi, matumizi makubwa ya hii mitandao yanayopelekea watoto kuwa walevi, wanaingia kwenye urahibu.
Okay.
Sasa unapoingia kwenye urahibu katika umri mdogo, maana yake una changamoto za kukosa uwezo wa kujisomea, wa kukosa uwezo wa kufanya shughuli za nyumbani. Sasa ina madhara hiyo kwa watoto. Sasa hayo mara nyingi yanatokea kwenye vyumba vya watoto. Na ndio maana sasa hivi tunashuhudia watoto wengi akiwa chumbani, asubuhi inakuwa ni ngumu hata kuamka, kwa sababu ameshinda usiku mzima anacheza na mitandao ya simu. Lakini baya zaidi, watoto wanapewa vitisho. Akishatuma picha za ngono, akishatuma picha za utupu, yule mhalifu anaweza akamwambia usiponifanyia jambo fulani, basi picha zako nitazitawanya.
Okay.
Inaweza ikawafanya watoto wakajikuta wanaingia kwenye msongo wa mawazo. Sasa hiyo wengi asipokuwa makini anaweza akajikuta akaona kwamba picha hii ikisambazwa, nisipotimiza yale ambayo nimetakiwa kuyatimiza na yule mhalifu, wengine wanafika mahali mpaka anaamua kujitoa uhai kwa sababu anaogopa tu, ndugu zangu, wazazi wangu na kadhalika, wakiyaona haya watafanyaje? Kwa hiyo matumizi yasiyo salama ya mitandao kwa watoto yana madhara. Wazazi tuwe makini kuhakikisha kwamba mtoto unapompatia simu usimpe uhuru wa kutosha. Ikiwezekana asiingie na simu chumbani kwake ili aweze kupata kulala akapumzika, kesho aendelee na maisha mengine. Lakini ukimwachia usiku mzima anaendelea kutumia simu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya madhara ambayo nilikuwa nafikiri niwakumbushe tu wazazi wenzangu kwamba tuwe makini na matumizi ya simu kwa watoto wetu.
Okay. Okay. Kitiku ametupa somo ama darasa. Jennifer, mara nyingi tunazungumzia mwishoni kwenye athari sana, lakini juhudi kubwa hazifanyiki kudhibiti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyie kama C-Sema, nini mnachokifanya kuhakikisha kwamba huyu mtoto haingii huko ambako tunaambiwa sasa madhara ndo hayo?
Ndio.
Na mkurugenzi anatuambia kwamba wakati mwingine watoto tukiwacha chumbani hata kulala walali.
Ni kweli kabisa, walali. Okay. Kama C-Sema, cha kwanza ni kutoa elimu kwa watoto. Tunapokutana na watoto mashuleni, tunawapa hiyo elimu kuhusiana na matumizi ya simu, matumizi ya mitandao ya kijamii, matumizi ya vifaa vyote vinavyotumika kuwasiliana. Inaweza ikawa simu au inaweza ikawa laptop, hizo watoto wanazitumia pia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuongea na watoto, kuwapa mifano halisi. Kuwapa mifano halisi kutokana na madhara ambayo yameshatokea kwa watu wengine au kwa watoto wengine. Kwa elimu kama hiyo ya kwanza kabisa inatolewa kupitia namba, kupitia washauri wetu, lakini pia kupitia wafanyakazi wa C-Sema wanapoenda katika shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini pia cha pili kinachofanyika katika kuzuia athari ambazo zinawakuta watoto kutokana na matumizi ya simu ni kuwaelimisha wazazi, hasa kuwaasa wazazi katika swala la muda, kutenga muda na familia. Sasa hivi ni kweli wazazi wengi, wazazi au walezi wengi wamejikita katika swala la kutafuta fedha, na ni haki kabisa, lakini wanasahau kwamba kuna swala la malezi ya mtoto. Na malezi ya mtoto sio kumpa mahitaji yake ya muhimu tu, hata kukaa kuongea naye, kujua anayoyapitia. Kuna baadhi ya watoto ambao kama akiwa na amepata shida, amepata msongo wa mawazo, amepata changamoto yoyote, hana mtu wa kumwambia. Kwa hiyo anachokifanya nini? Anatumia simu au anaenda kuongea mitandaoni, kuongea kwa mtu mwingine yote wa mtandaoni. Kwa kitu kama hicho kinafanya mtoto amwamini mtu wa mtandaoni au mtu ambaye hamfahamu kuliko mzazi wake. Na haya yote ni kwa sababu wazazi wametenga muda mwingi sana kwenye kujitafutia kipato kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya watoto. Kwa hiyo tunawasihi wazazi na tunaendelea kuwasihi wazazi kwamba katika swala la ratiba zao za kila siku, za wazazi au walezi, ratiba zao za kila siku, watenge muda kwa ajili ya kuongea na watoto.
Isipite siku hujaongea na mtoto, hujui nini kinaendelea. Ndio.
Wakati wetu tunatukimbia Kileo, tuna takriban kama dakika 2 hivi. Neno lako ni nini sasa katika kuhakikisha kwamba hili alileti athari katika jamii zetu, kwa sababu tunajua watoto ni kundi kubwa na hawa ndio taifa letu lijalo?
Kwanza mimi nina makubwa matatu. La kwanza kabisa, na waasa wazazi na watoto wenyewe. Sasa hivi kuna hii initiative ya Child Online Protection ambayo bahati nzuri Mheshimiwa Waziri mwenyewe ameishika kidedea. Na waasa kwamba watu wafuatilie. Mzazi kama si mzazi basi ni mlezi, kama si mlezi we ni mtoto, unapaswa kufahamu mambo mengi yanayoendelea huko. Kwa hiyo na cha kwanza kabisa na waasa watu wafuatilie. Swala la pili ni kwamba hizi initiatives ambazo ziko sasa hivi ni swala ambalo tumekubaliana kwamba ni endelevu. Na kuna maeneo mengi yataendelea kufikiwa na tutakuja kwenye ngazi ya mikoa, wilaya na kadhalika. Kwa hiyo nashauri wale wote ambao watafikiwa na hii project ya Child Online Protection basi waweze kuikumbatia, kwa sababu wajue taifa la kesho, mitandao na utandawazi, unaweza ukaona kwamba athari usiione kwa haraka, lakini kesho na kesho kutwa athari yake utaiona kwa ukubwa zaidi. Mmomonyoko mkubwa wa maadili, watoto ambao wasiosikiliza wanafuata yale ya mitandaoni, wanaotusumbua mitandaoni wanakuja kuleta fujo na kadhalika kwenye mitandao, athari ni nyingi kubwa. Kwa hiyo watu waikumbatie hiyo. Na swala la tatu na la msingi ambao nataka kulisisitiza kama maneno langu la mwisho ni kwamba tunaenda kwenye control. Na tunapokuja kwenye kuhimiza ama kuemphasize kwenye upande wa control kupitia vitu mbalimbali. Control maana yake ni hiyo SIM card, kuna parental control na kadhalika, ambazo tuta localize ama customize ndani na utamaduni na nani za kwetu. Basi tunashawishi ama natoa wito kwamba watu waadapt hiyo teknolojia itakapofika, ili watoto wetu sasa waweze kulindwa na maudhui yasiyofaa yasiweze kuwafikia.
Maneno kwake Yusuph Kileo, huyo mtaalamu wa udhibiti wa uhalifu mtandaoni ambaye tumekuwa naye kwenye Uchanganuzi hii leo, lakini pia tumekuwa naye Jennifer Kalman, yeye ni msaikolojia kutoka C-Sema Tanzania. Kule Dodoma tulikuwa naye Sebastian Kitiku, yeye ni mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Niwashukuru sana kwa kuungana nami hii leo kwenye Uchanganuzi.
Asante sana.
Naam, na kwa nukta hiyo ndo nafikia tamati kwa usiku huu wa leo kwenye Uchanganuzi. Mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakie tu mtazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea na usiku mwema kwako.
Maboresho ya sheria yametajwa ni moja ya njia ya kudhibiti matumizi yasiyo sahihi ya mtandaoni kwa mtoto ambayo yanasababisha madhara ikiwemo mtoto kuchoka kupita kiasi kwa kutumia muda wake mwingi mtandaoni hasa nyakati za usiku na hivyo kuzorota katika masomo pamoja na kuanza ngono katika umri mdogo. Mapendekezo hayo yameelezwa na watafiti pamoja na wadau kufuatia ripoti ya utafiti iliyotolewa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuhusu hali ya ukatili mtandaoni kwa mwaka 2022, ikieleza madhara ya watoto kutumia mitandao ya kijamii.
Mabadiliko ya teknolojia yameendelea kukua kwa kasi na kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma, ingawa mabadiliko hayo yamekuja na athari kwa baadhi ya makundi. Watoto ni moja ya kundi ambalo kwa sasa linaathiriwa na matumizi ya teknolojia.
Sasa moja ya athari ambazo zinajitokeza ni pamoja na watoto kushindwa kukuza lugha zao kwa sababu ya mwingiliano baina yake yeye na kifaa sio sawasawa na mwingiliano baina yake yeye na watu halisi. Lakini pia ujifunzaji wa watoto unakuwa na changamoto kwa sababu ule wanaita span of concentration, kwa maana uwezo wa kumakinika kwenye kitu kwa muda mrefu unakuwa unapungua. Watoto wanakosa usingizi, watoto wanapata changamoto za wasiwasi, depression, lakini hatujui kwa sababu most of the time wanakuwa wako pekee tu wamejificha katika vyumba vyao.
Kwenye mtandao kuna mambo ya cyberbullying kwa mfano, watoto wanaingia kule lakini wanapata harassment. Mtandao wa kijamii watu wanatukanwa, hasa mtoto mdogo ambaye hana uwezo wa kuhimili na kuelewa mambo, ile inaweza ikamwathiri. Unakuta mtoto ana tabia yake nzuri lakini kajiengage na kikundi fulani ambacho kina ajenda fulani, wanaanza kumradicalize yule mtoto, anaanza kujifunza tabia mpya, anaanza kujifunza mambo mapya. All of a sudden unashangaa mtoto akajiunga na vikundi fulani fulani vya kufanya mambo ambayo ni maasi.
Wanaona maudhui ya ngono Ambayo wengine wanayaona wakiwa na umri ambao kwa kweli haustahili kuyaona hayo maudhui ya ngono. Nyingine zinakuwa ni picha, lakini mengine yanakuwa ni maandishi, lakini nyingine zinakuwa ni video. Sasa kwa mtoto mdogo akiyaona hayo, zina athari kubwa kwenye akili yake kisaikolojia. Lakini eneo lingine ambalo tunalishuhudia, watoto kwa umri mdogo wanajikuta wanapata hamasa, wanapata hisia au wanapata ule mwamko, ile hisia za kufanya mapenzi katika umri mdogo.
Kwa kiasi kikubwa lawama wanatupiwa wazazi na walezi, na hasa kwa matumizi haya ya teknolojia kutokana na kushindwa kuwadhibiti watoto. Je, wazazi hao mtazamo wao ni upi?
Vijana wetu sasa hivi wanaiga nani za nje ambazo sisi kwa kweli kwetu ni mbaya.
Unakuta mama yupo nyumbani, hashindi na mwanae, anamtoa mtoto asubuhi aende shule, lakini unakuta afiki, na hata akifika akae masaa yote darasani, na anarudi nyumbani na ana simu, na mzazi pia hajui kwamba mwanae ana simu na anatumia hivyo. Unajikuta sasa anakutana na huo ukatili na hawezi kusema kwa sababu sio malezi ya mama yake.
Hoja hapa, nini kifanyike ili kuweza kuhakikisha usalama wa mtoto katika mazingira yote, iwe shuleni au nyumbani, pindi mtoto anapotumia kifaa cha kielektroniki?
Nisingependelea mtoto chini ya miaka 18, 17, 15 awe anamiliki simu ambayo haina udhibiti, kwa sababu ndani ya simu kuna matukio mengi sana ambayo yanaweza kujitokeza.
Kwenye ishu ya ulinzi wa taarifa za watu, ulinzi wa mitandaoni, serikali imechukua hatua madhubuti za kulinda zile taarifa binafsi za watu. Kwa hiyo kuna sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, kuna tume ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini pia kuna tume zinazolinda na kuna sheria zinazolinda mienendo ya watu mitandaoni, usitukane, usifanye bullying, usifanye harassment na vitu kama hivyo. Lakini hizi zimeangalia watu kwa ujumla wake, hazijaweka ule muktadha kwamba mtoto anaweza akawa baited, akawa ameingizwa kwenye mitego kirahisi kuliko mtu wa kawaida anavyoweza kuingizwa. Kwa hiyo huyu mtoto tunahitaji tuwe na vifungu specific vya kumlinda mtoto kwa njia mahususi kuliko hivi vya jumla.
Kubwa tunalolifanya katika kutekeleza mpango huo ni kuwaelimisha watoto wenyewe, lakini na kuelimisha wazazi. Kwa nini tumepanga kuwaelimisha watoto? Watoto ndio ambao wanatumia teknolojia hiyo ya habari na mawasiliano, lakini wazazi nao wanatumia teknolojia hiyo. Lakini ukiangalia haraka haraka unaona kwamba watoto wana uelewa mkubwa zaidi kuliko wazazi. Sasa elimu ambayo tunawapa wazazi ni namna ya kuwasimamia watoto ili watumie mitandao kwa usahihi.
Ingawa teknolojia ina madhara kwa watoto, lakini teknolojia mpya ina nafasi ya kuleta faida kwa mtoto ikiwa itaratibiwa vizuri, inaweza kutumika kwa ajili ya kufundisha watoto na kutaka iwe sahihi kwa umri wao. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi acha tuangazie hizo takwimu zenyewe namna ambavyo zinasema. Kwa chanzo cha utafiti wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii ni kwamba ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni kwa mwaka 2022 inaonyesha asilimia 67 watoto wenye umri kati ya miaka 12 hadi 17 wanatumia mtandao. Lakini kwa mgawanyo kupitia pie chart yangu hapa inaonyesha kwamba asilimia 4 sawa na idadi ya watoto 200,000 wamefanyiwa ukatili, lakini vile vile asilimia 3 ni watoto walirubuniwa kuonyesha sehemu zao za siri. Na hapa Baron, katika hii kurubuniwa ni kwa maana ya kwamba binti wa kike ama wa kiume kati ya umri wa miaka 12 hadi 17 anayepewa nafasi ya kumiliki chombo hiki cha mawasiliano, manake anayezungumza naye ndiye ambaye anamrubuni na kuonesha sehemu zake za siri kwa picha ama kwa video na mtu mkubwa.
Na kwa vyovyote vile anakuwa ni mtu mkubwa,
Lakini vile vile asilimia 2 yaonesha walipewa pesa kuonesha picha za utupu. Kwa hiyo unajua kwa mtoto kati ya miaka 12 hadi 17 anaweza kujieleza. Kwa hiyo kwa namna ambavyo anafanya mawasiliano pasipo huo uangalizi, pasipo hiyo hayo maboresho ya sheria ambayo yatawabana labda wazazi ama kumlinda mtoto mwenyewe, tafsiri yake ni kwamba wanarubunika katika matumizi ya namna hiyo. Lakini kinachosalia hapa ambacho kimebaki kama ni swali pengine, ukisema asilimia 4 sawa na idadi ya watoto 200,000, hawa watoto ambao ni asilimia 67 kati ya miaka 12 hadi 17, idadi yao bado inabaki kuwa hewani.
Haieleweki sawa sawa. Asante.
Wataalamu nao wataendelea kufuatilia na kuona namna nzuri ya kuyaweka mambo haya sawa sawa. Tuangazie.